Nikwambie tu, usipohukumiwa moyoni una ujasiri mbele za Mungu.
Yeah.
Kwa hiyo hakikisha hata kwa ile swaga ambayo umeweka unamwakilisha Kristo, na bado
Ehe. Kabisa.
Amina.
ukisema neno watakusikiliza.
Kabisa. Amen.
Amen.
B, hata kwa maneno yetu, maneno yetu yawe mazuri, maneno yetu yawe ni matamu, lakini si maneno tu yale tunayoimba kwenye nyimbo tukishawekewa biti.
Kabisa. Yes, hapo.
Maneno hayo hayo tukayaishi. Maneno hayo hayo ukikutana na Upendo Safari mpe maneno mazuri.
Yes.
Amina.
Sisi kwa sisi, maneno hayo ambayo tunasema ni ujumbe tunaupeleka kwa jamii, hebu uanzie kwetu, tupeane maneno hayo sisi kwa sisi. Nimebarikiwa sana nilivyosikia Dapendo alisafiri kutoka Dar akaenda Arusha kumtia moyo Stella Joel.
Yes.
Halo, nihitimishe tu kwa kusema maneno yetu yawe mazuri, yawe matamu, na tukiweza kuwa na maneno ambayo yanamuonyesha Kristo ambaye tumembeba ndani yetu, sisi kwa sisi, hata jamii itatega masikio kutusikiliza. Haleluya, haleluya. Muonekano wetu kwa jamii utaamua watupokee, watukatae. Utaamua watusikilize, wasitusikilize, wapate ile elimu tunayowapelekea kwa njia ya nyimbo au la. 2024, jipange kuhakikisha unatimiliza maono ambayo Mungu amekupa, unatimiliza maono ambayo Mungu amekukusudia, lakini hakikisha unajipanga na unazingatia hivi vitu vichache ambavyo nimetaja jioni ya leo. Na kitu cha tatu niseme, tujitahidi kuwa na mahusiano sahihi. Moja, na Mungu; pili, na wenza wetu. Halo? Usitafute, yani shetani asikulazimishe upate kasababu kakuharibu ushuhuda wako.
Kwa kweli.
Unajua siku hizi kuna kasumba kwamba ukishakuwa mtu maarufu hauoleki, hauolewi.
Hiyo sio kweli kabisa.
Alafu ukishapata umaarufu unaachika. Hiyo si kweli, shetani asikudanganye.
Kabisa.
Ndoa ni nzuri, unaweza ukawa na ndoa na bado ukawa celebrity.
Sana. Yes, kabisa. Kabisa.
Very possible. You can be married and yet you are a celebrity.
Amen.
Hello? Kwa hiyo kwa wale ambao hamjaoa na kuolewa, shetani asiwadanganye, ndoa ni nzuri. Natamka jioni ya leo, kama Mungu aishivyo, majira yako ya kuoa na kuolewa kama yamefika, utaolewa katika jina la Yesu Kristo. Hakuna kitu chochote kitakuibia muujiza wako.
Yes.
Halo.
Amen. Hallelujah.
Kwa hiyo tuwe na mahusiano mazuri na Mungu wetu.
Kabisa.
Mungu kwanza, alafu na wenza wetu. Hata tunapoenda kwenye haya matamasha, tuwahusishe, tuwaage, inawezekana.
Kabisa. Na Tumeaga.
Sio kwamba ukishakuwa maarufu basi wewe unaachika kwa sababu yule hajaelewa au hakuelewi au hataki kuhusika na yale maono yako.
Ishindwe, ishindwe.
Nadhani ni namna tunavyojiwasilisha kwa wenza wetu, namna tunavyowasilisha maono ambayo Mungu ametupa kwa wenza wetu, namna tunavyoishi nao.
Yes. Kabisa. Wasilisha. Yes.
Ndio nimewambia tuwe na tabia njema jamani. Nimeshaongea mengi, sitaki kurudia na mmeshasikia mengi, lakini tunapokwenda kwenye hitimisho, hebu tuwashirikishe hao wenza ambao Mungu ametupatia kile ambacho tumekibeba ndani yetu, na watatusapoti katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kabisa. Kabisa.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 12 na mstari ule wa 14 anasema tutafute kwa bidii.